Mtazamaji, wakati huu sasa anakuja mtumishi wa Mungu, naweza nikasema ndio mwenye WOCA yake. Huyu ndio mama mwenyekiti wa kongamano, naweza nikasema ni mama mwenyekiti wa wanawake na mabinti Mlima wa Moto Tanzania, lakini pia ndio mwenyekiti halisi wa kongamano hili la wanawake na mabinti. Karibu sana mama, na umependeza. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana, asante sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Karibu tupate tathmini japo kidogo kuhusiana na kongamano siku ya leo. Mama, tunajenga uchumi pamoja na familia bora. Karibu sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ilikuwa siku yetu, siku ya uzinduzi. Kwa majina yangu naitwa mama mwenyekiti wa makanisa Mlima wa Moto, Mrs. Rogate Buhatwa. Leo ilikuwa siku yetu ya uzinduzi wa kongamano letu la WOCA. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Tumemuona Mungu akitutetea wanawake. Tulikuwa wengi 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 sana. Leo kwa kweli watu wameitika na wamekuja kwa wingi. Na zaidi ya yote nazidi kuwakaribisha popote mlipo. Leo ni siku ya uzinduzi, lakini kongamano letu linaendelea kuanzia kesho mpaka siku ya Jumapili. Ratiba ni kama alivyoielezea katibu wetu. Kuna ratiba, kuna walimu tumewaandaa kwa ajili yenu. We msikilizaji ambaye unatusikiliza, elewa kwamba tumekuandalia vitu vizuri. Walimu wetu ni walimu waliotukuka. Yaani kama leo tumepata tu kionjo tu cha kujisimamia kwenye maombi. Kuanzia kesho, yani ndio cheche haswa. Kama unavyosikia cheche za Mlima wa Moto, njoo mpendwa, uone mwenyewe, usikie mwenyewe. Kwa kweli, yani ni furaha, ni shangwe, yani hutaondoka kama ulivyoingia. Amen.
Amen. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Lakini tufahamu kwa sababu ni muda mrefu umekaa Mlima wa Moto na umetumika na watumishi wa Mungu ambao ni viongozi wetu. Labda tufahamu tathmini kati ya makongamano yaliyopita ya WOCA, maana tumeambiwa tangu mwaka 2000 mpaka sasa, una kipi cha kuzungumza siku ya leo kuhusiana na kongamano hili?
Kwa kweli hili kongamano ni la tofauti na kila mwaka huwa linakuwa la tofauti. Ukizingatia kwamba hii ni mama yetu, yule mama yetu Mama Lwakatare ambaye amelala, yeye ndio aliotuandalia kongamano. Kwa hiyo tunaenzi yale yote ambayo yeye mwenyewe alikuwa ameandaa. Na sasa hivi amepokea kijiti Bishop wetu Sauti ya Simba Rose Joseph Mgetta, ambaye ndo anaendeleza maono ya bishop wetu ambaye alikuwa amelala. Zile status zake alizokuwa ameanzisha ndizo zinazoendelezwa kwa wakati huu. Kwa hiyo kila tunapoliandaa kongamano linakuwa tofauti. Kongamano linakuwa na testi tofauti tofauti. La mwaka juzi, la mwaka jana, la mwaka huu ni vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo ulivyokuja mwaka jana hutakuta vile ambavyo ulivikuta mwaka huu, utakutana na vitu vingine. Kwa hiyo nakuomba sana hapo ulipo unaponisikia, njoo usikilize, njoo upokee kile ambacho walimu wamekuandalia.
Amen.
Amen.
Ubarikiwe sana na hongera sana kwa kazi njema.
Asante sana.
Amen. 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 Mtazamaji na msikilizaji wa Praise Power Radio pamoja na mtazamaji wa Ebeneza TV, nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nami tangu tulipoanza katika matangazo haya ya moja kwa moja kutoka Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God, na leo ikiwa ni siku ya kwanza, manake safari inaanza siku ya kesho, tunakamilisha siku ya Jumapili, itakuwa ni tarehe 24 mwezi wa 10 hapa hapa Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God. Kwa niaba ya wote ambao wameandaa matangazo haya, nikutakie tu utazamaji mzuri wa Ebeneza TV, lakini pia na usikilizaji mzuri wa Praise Power Radio. Mimi naitwa Victoria Siaona.
WOCA, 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 chama chetu. WOCA, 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 chama cha wamama, WOCA, WOCA, chama cha mabinti, WOCA, WOCA, chama cha uamsho, WOCA, WOCA, chama cha uchumi, WOCA, WOCA, chama cha maombi, WOCA, WOCA, chama cha mafanikio.